Naam, basi kwa mara nyingine tena hii hapa ni Edge City au ukipenda na unaweza kaita Edge Chrome.
傅红雪编造，
Kama kawaida ni kutoka Wakali Kwanza Production, lakini kabla hatujalisongesha kwanza tupate tangazo la wadhamini wetu wanatuambia nini bila wasiwasi wowote.
你想过他们一个活下来的理？你觉得你这么做，
Tulizana kwenye kiota changu
Naam, huyo anamuita Spartacus mnyama mkali aye kutoka kule pande za Mbeya, mkali wa madudes.
mwenzako semesi
Aye, ukihitaji picha kali basi fika kwa mnyama huyu.
sina watoto ya mbuzi macho mbele nyuma nina
Aye, pia unaweza ukapata move kama hizi kule Mwanza kwa mkali anamuita Efron Movie Star, ikiwa ni sehemu ya 11 hii hapa.
Shida gani uko nikisema ya kanga?
Wow.
Ukinipa nala sikinai kushiba sawa nini oh samaki ngalala nikajichoma mbuba na kangaro ukinipa nala
Ni Mbeya Mbalizi, mtaa Ndola kama kawa, ndiko unakoweza kupata mavitu haya.
nikajichoma mwiba mama ya doa nitakupa jikimani bado nipo nawe hadhi wako fanani wakikutia doa
Sambamba kabisa na Mtezo Video Library kutoka Zanji, usije ukamsahau Kidoti wa Kidoti, Shafi Dauda kama kawaida, sambamba kabisa na chama la wana, mzee wangu anamuita Mzee Richi.
bado nipo nawe
Malingumu Video Library kutoka kule Sengerema.
unanipeti
Home Video Library kama kawaida, miti mirefu pale, kwa pamoja sana.
unavyoni kanga na mimi mlingoti nifunge na kanga
Efron Movie Star wote kwa pamoja wakizidi kuwakilisha pande zile pale, kwambia karibu sana ujipatie move kali kali.
jeleta yani saka mawendo kote
0755171779, bila kumsahau Ruta kutoka Mwanama pale kwenye soko la ndizi, ndiko utaweza kujipatia huduma zetu
unafanya na data mwezio mami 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 oh unanitosha mwezio ukishika
asite pale. Ni yale madudes ya ukweli sana.
anacheka mwezio nyama ya kangaro ukinipa nala sikinai kushiba sawa nini oh samaki ngalala nikajichoma mbuba na kangaro ukinipa nala sikinai kushiba sawa nini
Unapata pia bongo movie za aina zote pale kwa mkali Spartacus, kwani sasa hivi tumekuwa tukifanya kazi nao bila wasiwasi. Kwa bongo movie naye nauza bila shaka.
fanani
Nunua kazi kutoka katika nchi yako, jenga uchumi wa taifa lako.
bado nipo nawe hadhi wako fanani.
Naam, mziki ni mtamu, lakini picha yetu ni tamu zaidi tukiwa tunaliwakilisha.
我心里也不好受。
Binti alikuwa pale, lakini alitakiwa akamilishe ndoto yake kumuua wanamuita Fungso Fuhusia.
会的，
Anasema atafanya hivyo. Binti alitakiwa atoe subira. Bibia wanamuita Quinong. Sasa wakati huo akaambia hii ni saba jambia aina saba, akampelekea, limetengenezwa kwa kutumia magic steel, ni chuma cha pua ambacho sio cha kawaida.
我的，你
Akamkabidhi mtaaluma, wanamuita mtaalamia, akaambia twenzetu.
我们走。
Okay, wakati anataka kutoka kuna jambo lilitokea. Miss Quinong, kuna habari mbaya.
怎么
Ni nini tena? Akaambia bana, kuna mgeni, kuna wageni ambao wanakuulizia.
给你作陪。
事情？
Ni nani hao? Akaambia twende tukaone. Akaambia lakini bosi, ni hatari sana wewe kwenda kule, italeta shida.
你还
Hawa watu watakuwa si watu wazuri. Binti akafikiria sana, lakini ni kweli alikuwa Miss Quinong, hawa hapo wageni wenyewe ni binti wanamuita Jinglang, ule maledi mtoto Ma Konong, yule mtaaluma ambaye kwa sasa amemkabidhi binti yake kuwa ndio the leader wa kikosi kile wanaita 10,000 House.
就是
Binti alipomtazama Lang Ling alishtuka, kajua hapa kuna kazi hapa.
无名居的
Huyu binti anasema wewe unaitwa dansa kutoka Nameless Pavilion, lakini ajabu ni kwamba dansa amekuwa kama vile pirate, kama mtu mbaya ambaye amekuja kwa lengo baya pia.
客人挑客人是你，对不起，我对你没有兴
Anasema mimi sina interest yote na wewe, ila kilichonileta hapa ugeni wangu, kuna mtu namhitaji.
客人。
Watu walizunguka wanamtaka huyu mwamba mtumwa wake Linglang aondoke naye, ambaye ni mtaalamu Mr. Fungsi.
赵虎，
Akaambia Chahu, hebu fanya taratibu.
小，我就
Leo nitakupa malipo kwa sababu umeweza kuwa na mtu huyo.
很好，
Binti anasema atatoa pesa.
不用替你付。
Mlipe kabisa. Mpe pesa alafu si tuondoke. Huyu ni mtu wangu. Na kwa vile ulikuwa naye basi nakulipa pesa. Sasa kaambia we dansa kutoka Nameless Pavilion. Mwalimu yuko hapa.
体谅体谅。
Kaambia tafadhali naomba tusamee mismaa. Kaambia dansa, dansa gani?
那
Umeshawahi kuona dansa wa namna hii kutoka Nameless Pavilion?
马
Miss Ma kaambia hii pesa natosha kununua hii jengo lote hili na madansa wake.
这些民
Kwa hiyo pokea hela mzee mkubwa. Pokea pesa. Huyu ndo bosi wake na binti. Bosi Mao Xiao. Sasa mabinti wako kwa pembeni huko wanacheki itakuwaje hapa?
一天也别想在这里待着。
Akamwambia ile eneo lako si lako tena, ina maana wao atakuwa kuwarue pesa wapite hivi.
姑娘，八
Miss Kuinang, nifuate mimi sasa. Ina maana umemnunua na binti. Jamaa akasema binti aendi mahali. Sasa Steve anatafuta. Binti amenunuliwa pamoja na, yani amelipwa pesa ya kununua hii Nameless Pavilion. Kwa hiyo binti aondoke. Sasa wanataka wamchukue aondoke naye.
钱，
Sasa akaambia Miss Ma shalipa pesa, unamzuia nini? Binti tushamnunua. Akatumbia na sisi akamwambia sikiliza, huyu mwanamke hawezi kwenda mahali popote leo.
这个女人现在是万马堂的，万马，
Linglang Miss Ma akaambia huyu mwanamke ni kutoka 10,000 House.
我错。
Ambaye basi hata kama mmemnunua lakini hapa hawezi kuondoka.
帮我
Kwa hiyo nataka basi tuanzishe kwa tuende naye kwa ambush, sio? Tulianzisha binti twende, usije ukatafuta balaa bure.
结束，能站在这儿跟我说话，这个女人你今天就能
Si unajua tena. Maana chochote utakachokifanya ujue itakuja kukosti.
想起，还要看你有没有本事。去啊，
Twende binti. Nani amekwambia yuko mtaalamia hapa? Habari yake ni moto kote mbali. Anatembeza huo mkolongoto wa kutosha. Kwa binti hawezi kwenda mahali popote. Wow. Sasa wale wasichana wengine walikuwa wanatazama binti, akamwambia piga muziki. Wewe si dansa, piga muziki. Muziki ukiisha na mimi nimemaliza mchezo. Unaona? Fu, acheki mzee.
公子。
Kaambia Mr. Fu, nini? Kaambia play, cheza muziki. Sasa cheza muziki ni mkono unatembea babe, usipime, ni mkono hatari, cheki mambo hayo. Binti anao mabodyguard wa kutosha kuhakikisha kwamba anakabiliana na hali hii. Lakini muziki ukiisha, mwanaume anakuambia kila kitu kitakuwa kimekwisha. Cheki mambo hayo. Si mchezo. Ngoma kati hapo. Baba la baba. Panga zikatembea babla. He he. Watu walikula nako. Woo! Chekio mambo. Nikisanga. Wow. Binti anapiga muziki, hana wasiwasi. Tazamie mambo. Hello, kitu ikakorogwa namna hiyo. Dozi. Saya. Lo. Ha ha ha. Noma sana. Bwana. Alikula kitu hicho. Yes. Binti anakula muziki, watu wanavunjwa. Si mchezo. Dozi inatembea. Oh. Hiyo anaita flying double kick. Hello. Binti anafanya mambo yake. Huku jamaa anatoa dozi. Kolongoto anatembea. Watu wanagawanywa, si mchezo. Halo. Wewe tulia. Acha kuleta wengi. Alitulizwa. Binti alibonyezwa mtaalam. Bibi akaona hapana, kavuta naye panga. Linglang amwezaki ujamaa. Sasa akapita kwanza hola, kapita pili hola, ya tatu hola, hapo kazuiliwa. Kagongwa mkono, kapanga kakaenda juu. Leta michezo ya kitoto hapa. Huko nyuzi moja gitaa katika. Binti bado anataka kuleta mkono. Binti akaongeza speed. We! Hebu bwana. Noma sana.
Cheki mambo. Kapeleka teke kazuiliwa. Halo, ni kisanga. Yap. Ha ha ha. Halo. Tulia. Kabananishwa hapo. We nani? Kaambia inatosha, the music is over, muziki umeisha. Kwa hiyo game naye imeisha.
赤手空拳打。
Anasema kweli kumdhibiti fighter kutoka 10,000 halls sio kazi ndogo, tena sio mmoja. Kuwadhibiti wapiganaji kama hao, huyu jamaa atakuwa good music skills. Binti akaleta tena nyingine, kaambia tulia, niache niondoke basi. Kamfunga kamba, kaambia wewe pita hivi, kaa kushoto, usiniletee mapozi hapo. Haya, binti twenzetu. Wanaondoka na binti, haina mambo mingi. Wow, si unajua tena.
你把我放开，听见没有？
Anasema wewe ni farasi mbaya tu, kwenda huko. Nifungulie. Binti amini alichofanyiwa. Lakini kuna kitu binti kinamleta, kwa nini anamng'ang'ania mtumishi huyu mtumwa? Kamba sasa wale mabinti wengine ikabidi wamfuate waone kama binti atakwenda kumuoa mtu au la, kwa sababu huyu mtu ana kisasi na wao. Kitu gani kimetokea? Huyu mtu kawapiga. Hii alikuja akakutana na hali hiyo. Fu Hongxue yuko wapi? Akamwambia bana, ndio hivyo ametuseduce.
走了，
Anaona alikuwa na mipango ya kumtongoza yule binti. Naona haamini. Kitu gani kimetokea? Kwa nini mtu apige watu wote?
好像往漠北的断云谷去了，
Anasema ameelekea kule Broken Cloud Valley.
寻不得救兵了。
Broken Cloud Valley. Da, hii akakosa majibu. Kwa nini mtu amekuwa mtata namna hii? Basi da, vipi na imekuwa ni tatizo kubwa.
下马坡酒，一位姓丁的客官。
Akamwambia bana, kuna siri waliletewa ujumbe huo. Yeye akatizama, kaangalia, da, inakuwaje?
菩萨过河，不是。
Mad Buddha crosses, ina maana wamevuka kwenye mto leo Mad Buddha.
离
Kuna umbali gani kutoka hapa? Kaamba kama maili 10. Okay, itakuwa zaidi hapo.
下
Kabidi apokee ujumbe, asante, hakuna tatizo wala nini, mambo yote yako poa. Wow.
老天爷啊，要捉弄我叶开是不是？
Mungu, kwa nini watu wananichezea trick ya namna hii?
下马，先救傅红雪呢，还是先救我自己？
Sielewi inakuwaje. Yaani kweli Fungso, kuna kitu ananifuatilia, kuna kitu anataka kutoka kwangu. Anyway, haya, kabidi achukue farasi wake. Hii anaondoka kwenda kufuatilia kujua hawa watu wameelekea wapi.
我们到了。
Anasema sasa tumefika hapo kwenye bonde moja refu kweli kweli. Anasema Ma Kongsan anapatikana hapo. Mbona na uhakika? Anasema kulitokeaga vita maeneo haya. Ili ni bonde la ufa ambalo lilizamisha ile eneo, ni refu kweli kweli. Wanasema kulikuwa kuna wataalam wa mambo ya martials ambao walikuwa wanataka walipize kisasi, na hawa walitupwa huku wakiwa hai.
姑娘，
Anasema Miss Kunong, nitakuona baadaye. Hizi story kidogo zilimboa.
傅公子，
Binti akamwita Mr. Fu. Anampenda, akamshika kwa nyuma, akamkumbatia. Da, binti anaonekana anampenda sana. Sasa ana zawadi anataka kumpatia. Wanawake ni watu ajabu sana. Mara nyingi wanapotaka kutumia mitego yao ya mapenzi kufanya kile wanachokitaka huwa wanafanikiwa kwa sababu wana ushawishi mkubwa kwa mwanamume.
为什么？
Akaamba, kwa nini unafanya hivi?
难道在这世
Anasema, yani sijui nikwambieje katika hii dunia.
没有
Yani hata nikisimama hapa nyuma kwako naridhika kabisa. Akisimama hapo sawa, wale mabinti wakashangaa. Wanamfuatilia Kuinong. Inakuwaje, mbona tena uko katika hisia ya mambo ya mapenzi tena? Au ndio staili yake?
会改，放了他吧。
Huku ni kwenye jangwa. Anasema sasa huu ni wakati mzuri wa kumvamia. Kaambia hapana, hebu tu change kwanza tu, inaweza kabadilisha mawazo yake. Labda binti atabadilisha mawazo. Umeona hiyo? Binti bado amemkumbatia mtaalamia.
你的去错
Anasema kufuata maelekezo itakuwa ni kesho.
地方，
Ila wewe rudi kule ulikotoka. Mimi ni mtu nisiyejulikana. Siwezi kuishi maisha unayotaka wewe. Nataka niishi maisha yangu.
情的难，
Kaambia kweli wewe ni mtu ambaye moyo wako haupo kabisa. Samahani.
我这个人，
Mimi sipendi kujiekti kwamba na mapenzi wakati sina mapenzi. Huwa sipendi hiyo. Binti anaona kama vile mtu sio.
既然你
Anasema sasa tangia ulipohitaji kuishi, kwa nini basi? Nataka kama unataka kuondoka basi ngoja nikuachie zawadi, nikupe zawadi. Akamwambia hilo tu, hata mimi pia na zawadi kwa ajili yako. In fact Hata mimi pia na zawadi kwa ajili yako. Sasa kumbuka, binti kuna kile kidani ambacho alikuwa alikidondoshaga. Kumbe jamaa alikuwa amekiokota na alimpatia kidani cha nywele. Akamwambia chukua kidani, kitakuwa kama zawadi kwako.
留给你，
Unasikia?
但总算是个念想。
Anasema hii ni kidani nilichokuwa nimepewa na mamangu. Sasa nakupatia wewe. Kaona hapa kuna dalili za mapenzi hapa. Sasa kumbe binti alishajipanga kumuua mtu huyo. Umeona hiyo? Kwa sababu alishapewa kazi na bosi wake kwamba huyu mtu ni muuaji. Binti alimwekea kile kidani kwenye nywele zake kuhakikisha kwamba jamaa alimwekea kidani kile kwenye nywele za binti kuonyesha kwamba hata naye pia alikuwa anamthamini na kumuona ni mtu muhimu sana kwake. Mtu anapokupa zawadi basi wanasema mtapendana. Mkipeana zawadi mtapendana, ndio kweli. Haya. Sasa kumbe ilikuwa ni changa la macho tu ambalo kiukweli kaambia vipi?
你把眼睛闭上。
Funga macho yako. Na anataka kumpa zawadi. Jamaa akalegeza macho kama mwendo wa mwanajeshi, mwili legeza, akafunga macho. Kumbe binti pale aliko ana kisu, alimtoboa si mbali sana. Kaona muue kabisa mtu huyo, akamtoboa si mbali sana na moyo wake, kama sentimita 2 kutoka kwenye moyo. Da, jamaa alistuka, nini kinaendelea? Binti akamfanyia mandongoso. He bwana, sasa inakuwaje hapa? Binti ameamua kumuua na wale wenzake walikuwa wakishuhudia kile alichokuwa anakifanya bibie. Da, sasa anamuua mtu ambaye anampenda maskini. Da,
里，殷红染血，尘封的剑，早注定爱恨缠。
hakuamini. Alisikia kila mahali panacheza. Binti macho makavu, mwanamke ni hatari. Alimuuliza why, kwa nini umefanya hivi? Anasema samahani, mimi ni secret agent kutoka 10,000 House Hall.
成月
Ni agent? Akamwambia ndio, hii ndio kazi yangu. Mpiga kitu kimoja cha hatari, kamsukumia bondeni. Habari yake imeisha. Wow, sio mchezo.
刀斩相思缠绕，明月。
Naam. Wakati anashuka alikumbuka pozi la binti, mambo alikuwa amefanya. Ina maana panga lake lilitangulia, binti ametimiza yale yanayotoka ndani ya moyo wake. Alikumbuka mambo mengi sana aliyofanya na mtu, lakini kwa sababu ni kazi na yeye ni agent, basi aliamua kufanya kweli.
世上还你原本就不该属于这里。
Lakini nani alimpa kazi ya kumua mtu huyo? Jamaa alienda kwenye cave moja inaitwa Pizu Tomb, kwenye mapango yale bonde lile la Pizu.
来，
Haya, wale wenzake walikuja kumwangalia kina Jimao, binti kwamba amefanya vizuri sana. Binti akatoa kile kidani, lakini pia nafsi ikiwa na msuta, kwa sababu hata naye pia kiukweli alitokea kumpenda sana mtu huyo. Wow, alitizama na kujionea kile kilichokuwa kinaendelea. Da, binti akacheki. Wow.
翠农，
Kweno akamwambia is over.
结束了，翠农，很好。
Kila kitu kimekwisha, kwa sababu ushafanya kazi, umefanya kitu kikubwa sana. Umefanya mambo makubwa ambayo utasifiwa sana hata na kizazi kijacho. Binti hakuamini.
今天来了几个无赖朋友，
Anasema leo kuna bandits ambao walikuwa wanakuja huku. Sasa huku ni bibie Langling Linglang.
贵远方来，万马堂有失远迎。失敬。
Walikaribishwa vizuri sana maeneo haya, lakini sasa bwana na mkewe, anasema huyo ndio mke wake Lady Ma.
姐，号称这
Kwa Naye ana maneno mingi ujamaa na ana matusi na dharau kubwa kwa watu.
还觉得
Anasema nimesikia kwamba kuna rumors zinaendelea kwamba eti kuna watu wanataka kwenda kinyume na jinsi. Kumbukeni mimi niliamua kuoa kwa sababu nina uwezo wa kuongoza maeneo kama haya. Sasa kuna watu wana snake. Kaanza kula matunda yake kwa dharau.
敢在
Kaambia wewe pumbavu, unashindwa unaongea maneno kama mbele ya wazee.
且慢，
Akaambia hebu subiri kidogo, tulia dogo Dongsan. Binti anashindwa kumuelewa mchumba wake.
请问贵大名？
Akaambia hivi naweza kuuliza maswali?
是将
Anasema ndo Murong Mingzhu. Unajua tena saa Murong Mingzhu utakiwa utaji hivyo, watu wakacheka kwa jinsi. Kaambia mnacheka nini? Mnacheka nini? Ina maana si kweli?
那倒是不错。
Anasema ni sawa ulivyosema, lakini wewe sio mtu ambaye unaweza kuinvest haya ambayo unataka kuyatamka kwa sasa hivi.
早就
Kumbuka sisi ni 10,000 horse ambao tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa.
再来
Tena ukifanya mchezo unataka kupigwa.
找挨打。来人，在，把他给我绑了。
Eh? Mfungeni huyu, mchukueni.
等一下，
Akaambia subirini. Sasa binti anamheshimu, ni mtu ambaye aliletwa hapa na babake kwa sababu ya utajiri.
他是真的
Murong Mingzhu, yani ni familia ya watu wenye pesa, watu wenye ukwasi na utajiri na madharau pia. Sasa binti hajampenda sana, lakini kwa sababu ilitakiwa iwe hivi kutokana na pesa alizokuwa nazo. Anasema alitaka kufanya siku yake kuzaliwa kwa staili hii, na alitaka awe na binti huyo ili wakafanya mabadilishano fulani, na ndio siku ambayo anasema yeye ni ametoka katika familia ya watu matajiri, wazazi wake ni watu wenye pesa. Kwa hiyo hata uwepo wake binti umetokana pia na msaada mkubwa ambao amepata kutoka kwa babake. Kwa hiyo hawezi kumfanya nyie mnafikiri kwamba mimi ni feki. Mimi sio mtu feki, mimi ni mtu OG. Wow.
请问
Binti akamwambia okay, hebu nikuulize kitu, swali moja.
物子，
Anasema utafanya nini? Miaka ngapi? 20, 3, 15?
我才如假包换。
Ha? Mimi nitabaki kuwa Murong Mingzhu. Huwezi kuniambia chochote mpaka dakika hii. Mimi najiamini na najua kile ninachokifanya. Haya, binti akarudi magetoni kwa sababu hii ni amri, inabidi aendelee kuwepo na mchumba ujapo ampendi. Naona sasa mchumba mwenyewe hajatulia.
你要这么
Mcheki. Binti anasema lazima nicheze triki au watu wananichezea triki. Fungsu yuko wapi? Kitu gani kimempata?
不要出事。
Kitu gani kibaya kitakuwa kimekupata? Binti anasema na uhakika hakuna jambo lolote baya litakupata, ana imani naye. Haya, sasa baba yako akapiga maji yake vizuri sana, kaweka mambo vizuri na nini, kila kitu ikakaa sawa. Naam, hiyo ni sehemu ya 11. Nini kinatokea? Anamwita wife wake. Nini kinatokea katika sehemu ya 12 ya kitu hiki hapa? Haya ndio atakayekuja kujiri katika sehemu yetu ya 12 ya kitu anaita Edge Akram. Kama kawaida ni kutoka Wakali Kwanza Production. Hii hapa unaweza kaita Edge City kutoka Wakali Kwanza Production, na hii ni sauti ya Kinta Kunte. Wewe tu.